Waman raa annahu yabki wa yanuhu ala shakhsin ya'rifuhu wa qad mata, na ikiwa mtu amelala akaota anamlilia mtu aliyekufa, yani unalala unaota unamlilia marhumu baba yako ambaye tayari shakufa, au unamlilia mama yako ambaye tayari shakufa, au mtu yeyote unayemjua wewe unamlilia alishakufa huyo mtu, fa innahu yaqa'u musibatun min mauti au hammi. Ndoto hii inabashiri wewe unaelia utaingia kwenye msiba au utaingia kwenye dhiki kubwa itakayokufika wewe kama unaota unamlilia mtu aliyekwishakufa. Walbukau idha rafaqa ma'a libasin aswad, lakini kilio kikiambatana na hali ya kuwa wewe umevaa vazi jeusi, umevaa nguo nyeusi kama zile wanazovaa misibani watu wengine, yadullu ala alhuzni, ndoto hiyo inajulisha juu ya huzuni. Yaani ndoto ikisuhubiana wewe unalia hali ya kuwa umevaa nguo nyeusi, basi jua kwamba wewe utafikwa na jambo litakalo kuhuzunisha. Na hii ni kwa wale ambao wanapofiwa mavazi yao huwa ni meusi, lakini kwa wale wenzetu Wahindi akifiwa anavaa nyeupe. Sasa inawezekana pia ikawa inatafsirika kinyume chake. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kheri ya ndoto hii, lakini pia atuondolee shari inayotokana na ndoto hii. Tusemeni amin.
Amin.
Tusemeni tena amin.